Mtoto wako tena iwe mwanzo na mwisho dada. Si unanielewa? Hiki kenyewe 2000 nilikuomba tu ili mradi nitaka nikupime imani yako.
Hakuna siku ambayo umekuja hapa kwangu ukasema bwana Suzuki, hebu chukua milioni 8 hii, eh? Na wewe ukafanya miradi yako ya maendeleo. Hakuna hata siku hii. Wewe ukija hapa bwana, kuna mwanamke sio nimemuona amevaa nguo sio ya kijani, sio yuko hivi na hivi, nyumba yake ile pea gorofa. Hivi ndugu yangu, hayo maisha mimi na wewe mpaka lini?
Naomba unisikilize kwa umakini. Habari hapa kaja John, kaja Joseph, wewe hiyo haikuhusu. Na swala la kuhusu kusema watoto zetu iwe mwanzo na mwisho, kwa sababu hatujai kuja nyumbani kwako kuja kukomba unga au kukomba kitu chochote. Kwanza mwenyewe hapo ulipo unalishwa. Hiyo hela anayoleta John hapo unayemsimia yeye hapa sasa hivi. Analeta wewe uli.
Hivyo mwanamke unanichukuliaje mimi? Unaniona mimi mpunguani, ulimwengu uko huko, si ndivyo?
Alafu kwenye kuongea unaweza ukawa dada lakini ukawa huna akili. Si unanielewa vizuri eh? Kuzaa au kuzaliwa wewe kwa mkubwa ukajiona una akili, mwenzangu hakuna kitu.
We tulia. Ila nasema hivi. Hapo utaponyanyua koto zako.
Kwa hiyo hauna haki ya kunipa amri zako vile utakavyo mpaka pale utakapokamilisha process zote za ndoa. Hapo utakuwa na haki, kwa sababu nitakuwa ni mkeo halali na una haki ya kunifanyia chochote utakacho. Nje ya hapo mimi siwezi.
Ukubali ukatae, huwezi kusanya vilivyo vyako, changanya njia, sawa?
Kwa hiyo kisa kwa ndani.
Utajua ujui.
Hata ulilelewa.
Yaani wewe utaolewa. Sasa point hapa kubwa ni kuolewa.
Mbona nimefanya mengi kwa ajili yako. Nimekuheshimisha, bado nikakufanya kuita baba, lakini bado shida kuniheshimu. Kwa nini mume wangu? Kwa nini?
Kwani kuna nini hapa?
Kwema.
Safi, naona pilika pilika za kudondoshana. Safi kweli hapa?
Sasa kama unayaona unataka nikujibu nini? Wewe ushajionea kwa macho yako kwamba mambo yanaendelea hapa ni haya.
Mimi nafikiri wewe ndio chanzo cha matatizo yangu mimi na ndugu yangu.
Alikuwa anamaanisha. Lakini mbona kila ninapojaribu kuweka mambo sawa inakuwa bado na feri? Kwa kweli moyo wangu unauma sana.